Harmonize ameweza kuachia video ya Anajikosha, video ambayo kiukweli ndio kwanza ya moto kwenye mitandao ya kijamii, lakini mimi nimetaka nikuchambuzie kwa haraka haraka video ya Anajikosha ambayo kwa sasa hivi ina takribani dakika 15 kuanzia hivi ninavyozungumza na wewe, lakini pia ina viewers almost 5,000 kuanzia alivyoweza kuipakia ikiwa na dakika 15, na mpaka sasa hivi watu ambao wamegonga like zao kuikubali ngoma hii ni watu ambao ni almost 1K na zaidi, lakini pia na subscribers wameweza kuongezeka katika akaunti yake ya YouTube, lakini pia kuna dislike kama kawaida. Kitu kizuri bana, lazima wawepo tu ambao watadis kwa namna moja ama nyingine. Tuliona jinsi ambavyo Infidele iliweza kutrend ya Alikiba ambayo aliweza kuachia moja kwa moja, akaachia zake audio ikakaa siku moja akamalizia na video, ambapo mpaka sasa hivi ndio video ambayo inashikilia trending namba 1, na mpaka sasa hivi ndio video ambayo ina viewers milioni 1.1 ndani ya siku mbili, ikiwa ni kwa utofauti sana. Alikiba amekuwa ni msanii ambaye hatumii kiki na hatumii kitu chochote ambacho kinamfanya yeye basi aweze kushikilia trending ndo achie ngoma. Yeye anaachia ngoma alafu anaiacha iende kitaa, angalie je ita trendi kwa muda gani, itafanya vizuri kwa muda gani. Lakini pia ni msanii ambaye ana subscribe almost 461K. Yani ndiye msanii ambaye ni msanii kweli, ni king of music, lakini hana wafuasi wengi sasa katika YouTube channel yake. Lakini wasanii wengine kama Harmonize ni msanii ambaye ana wafuasi milioni 2.23, lakini bado tu mpaka sasa hivi watu wanajiuliza ni kwa nini Alikiba hafanyi brand yoyote, ni kwa nini hatumii kiki, lakini bado anazidi kufanya vizuri katika kila ngoma ambayo anatoa, ikionyesha kabisa ya kwamba ni mkongwe, ni mtu ambaye anapendwa, ni mtu ambaye anajiamini kwa kitu ambacho anakifanya. Lakini kwa upande wa Harmonize, turudi kwenye ngoma ya Anajikosha official video. Kama hujabahatika kuiona, basi mimi nimebahatika kuiona, nimeichambua kwa undani, nimetazama na jicho la tatu la kiwana media kabisa, nikaweza kuchambua. By the way, tumeona ametumia location simple sana, ni location moja tu, lakini ameweza basi kutumia ubunifu wa hali ya juu. Kwa nini tunasema ni location moja? Yes, ni location moja tu ufukweni mwa bahari, lakini akatumia ubunifu wa hali ya juu. By the way, tunasema congratulations kwa simple video, lakini simple video ambayo ina moja pia kati ya quality ya hali ya juu, lakini pia ameweza kutumia ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo location moja, lakini imeweza kumletea matokeo mazuri katika video ya Anajikosha, video ambayo sasa hivi ndio habari mjini, video ambayo sasa hivi inazidi kufanya vizuri sana katika YouTube channel ya Harmonize. Bado watu wanazidi kuitazama na inazidi kupanda na inazidi kuwa popular kadri ambavyo dakika zinasogea. Hii imeonyesha mwitikio mkubwa sana. Ni video ambayo kiukweli kwa sasa hivi watu wanaizungumzia sana. Tusubiri, tunaanza kuhesabu masaa, tutahesabu na siku. Je, ni Anajikosha video inaweza ikavunja rekodi ya Infidele ya Alikiba? Lakini na ngoma zingine nyingi ambazo ziliwahi kufanywa na kina Diamond huko zikaweza kuvunja rekodi, lakini pia Infidele imeweza kuvunja rekodi kwa sababu ndani ya siku moja iliingia kwenye trending na ikafikisha viewers milioni 1. Haijawahi tokea. Tunasubiri tuone kwa Harmonize itakuwaje, ambapo watu wengi wanaamini kwamba mashabiki hao hao Alikiba ndio mashabiki wa Harmonize ambao hawampendi Diamond Platnumz. Ni hatari. Tunazidi kurindima tukitazama na tukiona je itakuwaje. Hiyo ndio moja pia kati ya uchambuzi ambao mimi nimekusogezea. Simple location, simple designing, kila kitu ni simple, lakini imekuwa ni bonge ya video ambayo watu wengi sana wameipenda na watu wameonekana kupenda pia vile vile, kwa sababu it's just a simple video, lakini pia inavutia, iko na good quality, idea ni za kutosha na watu wamependa pia dancing styling na vitu vingine vingi vya ubunifu ambavyo viko ndani yake. Mimi ni entertainer wako Wania, na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia usahau kutana na notification. Bye bye.